Mambo mengi sana ambayo yanawasababisha watu washindwe kufikia vilele vya mafanikio yao. Lakini ziko sababu tatu kubwa ambazo ndizo zinaongoza katika kuwafanya watu wengi sana washindwe kufika kule wanakokwenda. Na katika sababu hizi, kama utaweza kujua namna ya kuzikabili na namna ya kuzishinda katika maisha yako, sina shaka kwamba utafika kule unakokwenda kwa haraka sana. Nilipokuwa naziangalia sababu hizi, niligundua kwamba hata watu ambao wamefika mbali sana waliweka mkakati madhubuti sana kuhakikisha sababu hizi haziwi chanzo cha wao kutokufanikiwa kwenye maisha yao. Sababu hizi ni zipi? Sababu ya kwanza tunasema ni indecision, kushindwa kufanya maamuzi. Watu wengi sana katika maisha yao wameshindwa kufanikiwa na kufika wanakokwenda kwa sababu wameshindwa kufanya maamuzi kuhusiana na maisha yao. Na mara nyingine tunasema kuna maamuzi ambayo ukiyafanya nje ya muda unakuwa umekwisha chelewa. Kuna maamuzi ambayo lazima uyafanye kwa wakati mwafaka. Sasa kwa nini watu wengi wanashindwa kufanya maamuzi? Moja, wanashindwa kufanya maamuzi kwa sababu wanaogopa riski, wanaogopa kujihatarisha kwa matokeo ya maamuzi yao. Wasichojua ni kwamba hata kama hujafanya maamuzi bado unajihatarisha, kwa sababu unajihatarisha kutokufanikiwa, unajihatarisha kutokufika mbali, unajihatarisha kutokupata matokeo makubwa. Kwa moja sababu watu wamefanya wasifanye maamuzi kwa sababu wanaogopa risk, wanasema ni itakuwaje? Ikitokea hivi itakuwa, nikishindwa itakuwaje? Lakini jambo la pili ambalo limewasababisha watu wengi sana washindwe kufanya maamuzi ni kwa sababu ya kuogopa watu wengine watasema nini. Kuna watu ambao wanajijua wanachofanya sasa hivi sio sahihi, mambo yaliyoko katika maisha yao hayako sawa sawa, lakini hawana nguvu ya kufanya maamuzi kwa sababu wanaogopa watu wengine watawaambia nini kuhusiana na maamuzi yao. Lakini jambo la tatu ambalo linawasababisha watu wengi washindwe kufanya maamuzi na wakae katika muda mrefu bila kufanya maamuzi ni kwa sababu tu ya kuamini kwamba kuna siku mambo yatakuwa sawa sawa, yenyewe yatajitokeza. Leo kama kweli unataka kufanikiwa kwenye maisha yako, hakikisha unakuwa ni mtu ambaye unafanya maamuzi bila uoga wote. Hakuna mtu ambaye alifanikiwa, hakuna mtu ambaye alitoka pale alipo kwenda kule anakotakiwa kuwa bila kuwa jasiri wa kufanya maamuzi. Jambo la pili ambalo linasababisha watu washindwe kufanikiwa kwa haraka na kutimiza malengo yao, tunasema ni incompleteness. Incompleteness maana yake ni kwamba watu hawakamilishi mambo, wanaishia njiani. Hili ni tatizo kubwa sana hasa katika nchi za Afrika. Ukipita katika maeneo mbalimbali unakuta majengo hayajakamilika, unakuta barabara hazijakamilika, unakuta nyumba hazijakamilika, kuna watu hawajamaliza kozi. Kuna watu wengine imekuwa kama tabia kwenye maisha yao. Kila kitu kwenye maisha yao huwaga hakikamiliki. Wengine hata kula hawezi kumaliza chakula. Lazima tu aache, ukimjazia anaacha, ukiweka kidogo pia anaacha. Amezoea, ni tabia tu ya kawaida. Akianza kusoma kitabu amalize, ataishia tu sura ya kwanza au sura ya pili, baada hapo anasahau hata kile kitabu kilikuwa wapi. Wamezoea kutokumaliza. Ukizoea kutokumaliza kwenye maisha yako, maana yake hautafika mbali. Incompleteness ni ugonjwa ambao umesababisha watu wengi sana washindwe kufanikiwa. Kwa leo ningekupa changamoto kwamba hakikisha katika maisha yako chochote kile ambacho unaanza kukifanya ukipeleke mpaka mwisho. Kumbuka, watu hawafanikiwi kwa sababu wanaanza, wanafanikiwa kwa sababu wanamaliza. Ukienda kwenye marathon kwa mfano, mashindano ya kukimbia, wewe ukisema pale unaenda kukimbia afu ukaishia katikati, hakuna atakaye kukumbuka. Watu wanafanikiwa kwa sababu wamemaliza yale mashindano. Nampenda sana Mtanzania John Akwari alivyoenda kukimbia kule nchini Mexico na baadaye akaumia mguu, na baada ya muda mrefu wenzake wameshamaliza karibu masaa mawili, lakini yeye akaendelea kukimbia huku anachechemea. Na alipokuwa anakaribia uwanjani, wakati giza limeanza kuingia, watu wakaanza kumshangilia sana, na watu wakataka kujua kwa nini watu wameshamaliza muda mrefu lakini yeye bado anaendelea kukimbia. Walipomhoji kwenye vyombo vya habari wakamuuliza kwa nini umeendelea kukimbia, alisema neno ambalo kila mtu mpaka leo analikumbuka. Alisema, "My country did not send me here to start the race, it sent me here to finish the race." Nchi yangu haikunituma kuanza mashindano, ilinituma kukamilisha mashindano. Hiyo ndio spirit, hiyo ndio namna na wewe unatakiwa uishi katika maisha. Usiwe tu unaanza, uwe ni mtu ambaye unamaliza kwenye maisha yako. Jambo la tatu na la mwisho ambalo linaweza likakukwamisha na ambalo lazima ukabiliane nalo ni kwamba unapokuwa inconsistent, unapokuwa unafanya mambo na kuacha. Yaani inconsistent maana yake ni kwamba haufanyi mambo kwa muendelezo. Kwenye kitabu changu cha Timiza Malengo Yako nimeelezea mfano mmoja mzuri sana kwamba kama leo nikikwambia uvunje ukuta, ukianza kupiga nyundo ya kwanza, nyundo ya pili mpaka nyundo ya 100 kwa mfano, na ule ukuta ukaanguka baada ya nyundo ya 100. Swali langu kwako, je, ukuta umeanguka kwa nguvu ya nyundo gani? Nyundo ya kwanza, nyundo ya katikati au nyundo ya mwisho? Unaweza kufikiria jibu? Ukweli ni kwamba ukuta umeanguka kwa impact ya kila nyundo ambayo umepiga. Tunasema cumulative effect, kwamba kila nyundo ulikuwa inapiga ilikuwa inasaidia kudhoofisha ukuta na kuweza kuanguka. Matokeo kwenye maisha yako yatokee siku moja. Watu wengi ambao unawaona unasema, I say, yani jamaa kaanza tu amefika mbali, ameanza tu amefanikiwa. Hapana, Amejaribu mara nyingi sana kuliko wewe unavyoweza kufikiri. Unasema tu ametoa wimbo mmoja tu amevuma. Hapana, ukimuuliza alijaribu kuimba nyimbo nyingi, zingine zilikataliwa, nyingine aliambiwa hawezi, lakini leo amefika pale alipofika. Ukitaka kufanikiwa lazima uwe consistent, lazima ufanye mambo kwa mwendelezo bila kuchoka, hata wakati ambapo haupati matokeo unayoyataka. Ningependa nikupe kazi leo ya kufanya. Hebu jaribu kuangalia katika maisha yako, kuna jambo lolote ambalo umelianza na hujalikamilisha, na unajua kabisa kulikamilisha kwa jambo hilo itakuwa ni jambo la msingi sana. Inawezekana ni jambo la kifedha, inawezekana ni jambo la kielimu, inawezekana ni jambo la kitaaluma, inawezekana katika biashara yako, katika jambo lolote. Je, kuna jambo lolote ambalo umelianza hujalimaliza na unatakiwa kulimaliza ili ufanikiwe? Hebu jaribu kuniandikia hapo chini na mimi nitaendelea kufuatilia ili nikushauri zaidi namna gani unaweza kuwa ni mtu ambaye unakamilisha mambo kwenye maisha yako. See you at the top.